Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, ama ba'du. Ama watukufu watazamaji wa chaneli hii ya Global TV, kwa jina wale wengi wanaonifahamu naitwa Chief Kulunge, na kubwa zaidi tunajihusisha katika masuala mbalimbali ya kuwasaidia watu katika matatizo mbalimbali, hasa masuala ya dua, masuala ya tiba mbalimbali. Sasa leo nimeionelea nije kuzungumzia jambo moja muhimu sana, jambo linahusiana na tiba, hasa tiba za miti, tiba ambazo watu wengi wanazifuatilia na baadhi ya kundi la watu bado hawajaziafiki. Lakini kimsingi kwamba tiba zote unazoziona hizi modern medicine hizi zinatokana na tiba za miti, na tiba za miti ndio asili ya tiba zote. Before, kabla ya wakoloni kuja hapa, wazee wetu walikuwa wakijitibu kwa kutumia miti katika maradhi yote ambayo yanaonekana sasa hivi yapo. Basi kipindi hiko maradhi yote yalikuwepo na yalikuwa yanatibiwa kwa kutumia miti. Kwa mfano maradhi ya kansa, kwa mfano maradhi ya TB, maradhi ya sijui ugonjwa wa moyo, kisukari. Haya maradhi yote yalikuwepo toka zama hizo na yalikuwa yakitibiwa kwa kutumia miti. Sasa miti ndiyo asili kubwa ya tiba zote. Sasa leo nataka nizungumzie umuhimu wa miti. Kwa nini nazungumzia umuhimu wa miti? Leo kuna baadhi ya watu wanasumbuka na maradhi mbalimbali. Kwa mfano maradhi ya vidonda vya tumbo, mfano maradhi ya kisukari, mfano maradhi ya kansa, mfano watu leo wanaweza wakapata ajali wakavunjika. Ukivunjika unaweza ukaenda hospitali ili kuweza kuungwa mfupa. Unaweza ukatumia zaidi ya miezi miwili au miezi mitatu. Lakini katika tiba za miti huku pale katika ofisi yangu iliyokuwa Morogoro, kiwanja cha ndege, Mwenyezi Mungu kajalia jambo moja kubwa sana. Tuna uwezo wa kumtibu mtu aliyevunjika kwa muda wa wiki moja. Sasa hapo ndio utaona maajabu ya miti. Usije ukadharau miti ukasema miti hii haifai. Miti ni kitu muhimu sana, na ukae ukifahamu kwamba hii miti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyoileta. Na ndio maana Mungu anasema katika Qur'ani kule katika sura ya 21 aya nambari 17 nakumbuka. Mungu anasema baada auzubillahi minashaitani rajim. Mungu anasema wama khalaqana as-samaa wal arda wama bainahuma laghibin law aradna an tattakhidha lahawa la takhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilun. Mungu anasema hatukuziumba mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina yake kwa mchezo. La, Mungu anasema si mchezo. Mungu anasema lau aradna an tattakhidha lahawa, laiti kama tungetaka kufanya mchezo basi tungejifanyia mchezo sisi wenyewe, lakini sisi sio wenye kufanya hivyo. Kwa maana Mwenyezi Mungu anasema si mwenye kufanya mchezo katika vile vitu unavyoviumba. Sasa inawezekana ukawa hujui tiba ya jambo fulani, wewe ndio hujui. Sasa Mungu aliposema hatukuviumba kwa mchezo vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, katikati hapa, kwa maana mito, miti, mabonde, vitu vyote hivi, majabali vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, si kwa mchezo. Sasa nataka nizungumzie engo ya miti. Sasa leo kuna miti ambayo ukiitumia katika masuala ya tiba, kwa mfano mtu kavunjika mfupa, kavunjika pingili za mgongo, hospitali anaweza kaka kwa muda mrefu sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu miti hii una uwezo wa kumtibu mtu aliyevunjika pingili za mgongo kwa muda wiki moja au kwa muda wa wiki mbili, mtu aliyevunjika mfupa ndani. Sasa angalia maajabu ya miti. Kavunjika mfupa ndani, lakini wewe unamfunga dawa zile nje na mfupa ndani unaunga. Hapo ndio utakapoona maajabu ya miti, ndio utajua kauli ya Mungu aliposema hatukuviumba kwa mchezo. Kinachotakiwa ujue ni nini? Leo mtu anakwenda hospitali anahangaika, ana uvimbe ndani ya tumbo, ana uvimbe wa kichwa, katika kichwa anatakiwa afanyie operation, au uvimbe katika mfuko wa uzazi. Miti tu, kuna mti unachukua unatafuna, ukitafuna kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ule uvimbe unaondoka. Tena kwa maajabu, ukitaka ujue kwamba mtu anaweza kawa na maumivu makubwa kwa muda mrefu, lakini akishaanza ile tiba ndani ya siku ya kwanza ya pili, yale maumivu yote yanaondoka. Ni maajabu ya miti. Miti si kitu cha kawaida. Mwenyezi Mungu kaweka maajabu makubwa katika miti, si jambo la kudharau. Leo mfano sisi pale katika ofisi yetu Morogoro, kuna dawa ya kutibu vidonda vya tumbo. Unakunywa dozi mara hii mara moja. Tumepokea watu kutoka India, mtu anasumbuka vidonda vya tumbo, anakwenda mpaka India, anarudi bado anateseka, mtu kula hawezi, anashindia maziwa. Lakini kwa dozi ya mara moja tu, unakunywa mara moja, vidonda vyote vimekwisha.
Na sharti letu ukija pale lazima uende ukapima hospitali. Ukionekana vidonda vipo, basi ukija tunakutibu, alafu unakwenda kupima mwenyewe ili upate uhakika. Kwa mfano kwa tiba ya kisukari, leo watu wanasumbuka juu ya kisukari. Sukari imekuwa inawapa tabu sana watu. Watu wanapoteza maisha, maskini ya Mungu, watu wanateseka, wanapoteza viungo, wanakatwa miguu, mikono kwa ugonjwa wa kisukari. Lakini pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatibu kwa muda wa siku 7. Ni siku 7 tu unatibu tatizo la kisukari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, umekaa vizuri. Sasa nimekuja katika sura ya dunia ili kuwafahamisha watu wanaoteseka wasikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiba zipo, na hizi tiba za miti ndizo tiba muafaka sana. Na ndio maana leo hata ukienda hospitali kuna baadhi ya maradhi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.